Abu Ahmed Ali kizungumzia mechi yao hii ya Al Tripoli dhidi ya mnyama Simba ambayo dakika 90 imetamatika of course kwa suluhu. Mechi ya marejeano ni tarehe 22 uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Crowd tulioiona uwanjani, ile atmosphere, Simba si mara ya kwanza kucheza mbele ya watazamaji wengi vile. Kuna mechi ya Wydad ile ameenda kwenye changamoto ya mkwaju wa penalty, watu walikuwa kibao.
Sahihi.
Mohamed wa sita.
Na yeye mwenyewe japokuwa haya matukio sisi kwetu yakuwa na idadi kubwa ya watu vile mpaka Simba Day, Mwananchi Day.
Sahihi.
Ila wao ni kitu ambacho cha kawaida sana.
Eh.
Ukijaribu kutizama mnyama atakuwa uwanja wa nyumbani.
Sahihi.
Hii wao wameweka kama ni sheria. Mwarabu hatoki.
Me.
Na alipocheza mnyama jana itakuwa tofauti kabisa atakavyocheza uwanja wa nyumbani. Kama tunaamini mnyama alimwachia opponent amiliki mchezo, si ndivyo?
Yeah.
Mpira wao nao wao, yeye ahusike kwenye kulinda na kuwa safe. Game ya pili yule anaweza akakubali naye kujilinda, mnyama apossess, akitafuta tutende kwenye changamoto za mkwaju wa penalty. Mnaliona hili? John Jerome, nianze naye.
Da. Kwanza umezungumzia ishu ya cloud kwa maana ya labda ile wingi wa atmosphere pale uwanjani.
Atmosphere ile.
Yaani ukizungumzia hiyo ishu kwa Simba sio kitu kigeni, sio kitu kigeni kwa sababu kuna baadhi ya timu ambazo zinatoka ukanda wa kaskazini wamecheza nazo miaka ya nyuma. National Al Ahly amecheza naye, lakini Wydad umemtaja hapo. Atmosphere ilikuwa ni ya namna hii, yaani hata wao wanavyokuja wakitoka huko kwao, kwa mfano National Al Ahly anatoka nchini Egypt, atmosphere ambayo alikuwepo pale wakati anacheza mechi ya nyumbani, unaona kabisa watu walikuwa wengi, lakini akija kwa Mkapa atmosphere ya hapa pia watu wako wengi, umeona. Kwa hiyo hata hawa tunaowazungumzia Al Ahly Tripoli, hakuna utofauti na ambacho hicho kilichokuwa kinatokea kwenye misimu ya nyuma, ingawa ukija kwenye ishu ya matokeo kama ulivyozungumza kwa namna style of play ambayo Simba wameitumia au approach ambayo wameitumia kwenye mechi wakiwa away, inawezekana pia hata wao Al Ahly Tripoli wakaja kwa namna hiyo hiyo, ingawa itakuwa ina utofauti mkubwa sana, kwa sababu kile ambacho watakuja kuki introduce Simba kwenye mechi ya nyumbani lazima kitakuwa kina utofauti mkubwa na walivyokuwa away. Hii imedhihirishwa hata kwenye michezo ambayo imepita wakiwa wanacheza na National Al Ahly, wakiwa wanacheza na Wydad, wamecheza na Orlando Pirates South Africa na baadhi ya timu zingine. Kwa hiyo kama ilidhihirishwa wakiwa wanacheza huko, basi hata hapa itakuwa na utofauti mkubwa kwa sababu walichokuwa wanatoka nacho hapa Simba wakiwa wanakwenda kucheza na National Al Ahly kwenye michezo yote wakiwa away, hakuna utofauti na kilichoonekana siku ya jana. Kama ni vurugu ambazo zimetokea kwenye mechi ya jana, hata kwenye mechi zilizopita ilishawahi kutokea, lakini hata fataki ambazo zilianza kupigwa kama dakika 10 za mwisho ambazo zilionekana siku ya jana, walishazoea pia hivyo vitu. Kwa hiyo naamini kama walizoea kwenye mazingira yale wakiwa away, basi hata wakirejea nyumbani kuna namna ambavyo kitu walichokuwa na kiintroduce wakirudi kutoka away kucheza labda na National Al Ahly au na Wydad, inawezekana pia wakafanya hivyo hivyo kama walivyokuwa wanafanya kwenye misimu iliyopita, ingawa inaweza ikawa ina tofauti mkubwa sana kwa sababu walikuwa wanatoka away wakiwa wamepoteza mchezo, umeona, ila hii wanatoka away wakiwa wote wana alama moja moja. Umeona, hii ni tofauti kubwa sana. Ukiwa umetoka away umepoteza mchezo, kuna namna ambavyo inaweza ikakuboost sana wewe kutaka kufanya vizuri, kwa sababu naamini hata usipopata goli moja wewe unaondoshwa kwenye michuano.
Okay. Anyway, Al Ahly Tripoli ukifuatilia kwenye digital platform zao, hii issue ya vurugu ambayo imetajwa hapa na Ahmed Ali, hakuna madhara yoyote ambayo yamejitokeza licha ya nani, ya Aishi Manula ambaye mlinzi aliyokuwa anawalinda huyo akaamua kufanya vurugu, lakini wapo safe, wanaamini mechi ya marejeano watafanya vizuri zaidi Simba.
Yes. Aishi Manula.
Kupitia kwenye social media zao nimeona hapo ujumbe wao Al Ahly Tripoli kupitia Instagram wameandika, "We do not treat guests bad and it is not part of our morals or even Islamic laws. This law does not allow it, whether it is in football or in any form. We refuse to throw bottles at the referee, and this is from some children who were on the field, but Simba succeeded. No one attacked them because they were hosting you, and you should ask your first football team." Excuse imeanza mapema kama vile watu wanatafuta sababu.
Wanajisafisha.
Shajua huko kwa Mkapa unapuliziwa mama.
Wanajisafisha.
Buka, wewe unalichukuliaje hili?
Kabisa. Cha kwanza, yani unajua wanasema hivi, mzikwa uzikwa. Kabisa wao walichokifanya, kwa sababu Simba hawezi kukaa kinyonge na wenyewe kabisa.
Kinyonge.
Na ukiangalia uwanja wao ule wa Tripoli International Stadium unabeba mashabiki 45,000. Vurugu hizo zifanya, nimeona paka kuna clip mchezaji wa Simba yani kutoka pale sehemu ya benchi kwenda kwenye sehemu ya ile wanapoenda kunanilii, wachezaji wanaita dressing room, alikuwa anakimbia, yani anapasha, kwa sababu ukicheza vibaya unakutana na chupa ya kichwa zimerushwa sana jana.
Dressing room.
Kwa hiyo ameanza kujitetea kuelekea mechi ya pili ambayo itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 22 saa 10 kamili, ambapo mechi hii kwa upande wao na itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu kwa kweli, ni ngumu sana kwa sababu CV ya Simba inajulikana kabisa.
Ni ngumu.
Kuna vilabu vingi Afrika, Al Ahly amewahi kufa hapo, kina Wydad wamewahi kufa hapo na vilabu vingi kweli kweli.
Wydad.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho Simba anatakiwa kukifanya. Sare yoyote ya magoli kwenye mechi hii ya pili, Simba Sport Club watakuwa wameondoshwa katika michuano hii. Yaani akitoka 1-1, 2-2, Simba anakuwa ametoka. Lakini sare ya bila bila, Simba watakwenda katika hatua ya penalti. Lakini kitu ambacho kinatakiwa ili Simba apite, njia rahisi zaidi ni Simba kudumu. Simba itamfanya awe salama katika michuano hii. Na hiyo inawezekana kabisa.
Ila mechi bado ngumu sana huko.
Mechi na kama hii mechi blame, hii mechi kama jana wangeshinda Tripoli goli 1-0, mechi ya pili ya
Hii
Ingekuwa ngumu zaidi.
Benjamin Mkapa ile tungeona ingeboa, isingekuwa ngumu, ingeboa kwa sababu Waarabu wana tabia moja, wanalala sana uwanjani.
Kudondoka nini.
isingekuwa na ladha.
Kwa wangelala mno katika mechi ile.
Okay, anyway, Johnny, ukitizama hili pamoja na Bukao bila kumsahau Elisha Anton, Al Ahly Tripoli kusema kwamba hawaja watreat vibaya sana wageni kwenye hii game, na sio tabia yao na sio sehemu ya motisha
Na sio tabia zao, sio utamaduni wao.
Wala dini hairuhusu.
ya kuhakikisha kwamba wafanye hivyo, lakini pia hata kidini kwa kuwa wao ni Waislamu, of course ipo against.
Yes.
Lakini pia sio hilo tu, hata kwa upande wa football na fomu yoyote ambayo sana football haruhusu issue za vurugu.
Za vurugu, yes.
Lakini ukijaribu kufuatilia marefari wenyewe wamepewa support, yaani kutoka uwanjani, kutoka pale uwanjani mpaka kwenda hotelini walikofikia.
Sahi.
Na wao wanakataa kwamba hawakuhusika kwenye kurusha nini chupa. Wakati ule tu pale ile issue inaonekana kama penalty, kuna chupa zimerushwa pale.
Kwanza kuna baadhi ya watu wa benchi la ufundi alikuwa akiongoza baadhi ya wachezaji kufanya warm up pembeni kule, kwamba labda kuna mabadiliko yanaweza kufanyika, naye alionyesha kabisa kiashiria kwamba hii bwana ni penalty.
Si ndivyo? Na aliingia.
Umeona? Lakini huu ni ukifuatilia clubs ambazo zinapata bani nyingi sana kwenye hizi issue, lazima ni ukanda wa kaskazini.
Haya. Rungu linaweza likawakuta kama wataandika hii ripoti.
Of course mimi naamini hicho, yes. Yeah.